Taarifa hiyo. Na wafanyakazi wa mashamba ya maua kote nchini wamehimizwa kuripoti visa vya unyanyasaji wa kijinsia baada ya kuongezeka kwa malalamishi ya unyanyasaji na ubaguzi wa kijinsia katika mashamba hayo. Kwa mujibu wa Nancy Baraza ambaye anaongoza jopo linalochunguza visa vya ukatili wa kijinsia nchini, asilimia kubwa ya wanawake ambao wanafanya kazi katika mashamba ya maua wameathiriwa na ukatili huo. Aidha, Baraza aliwahimiza waripoti kesi hizo kutumia njia mbalimbali ikiwemo njia ya siri ili wapate haki. Baraza alidokeza kuwa jopo hilo limeratibiwa kuwasilisha ripoti kuhusu unyanyasaji wa kijinsia nchini kwa Rais William Ruto wiki ijayo.
Look at culture, because culture, and even as we've been going around, culture is coming out as a very, very strong contributor to gender-based violence, including femicide. We are to look at the institutional structures, the legal framework, the policy framework. Are they working or there is a gap? We are to look at the family structure. And as we all know, family is very, very fundamental in holding the society.
The first thing that farms are having to do is obviously establish a reporting mechanism where people can feel that they will not necessarily be singled out when they report GBV incidents. And it's very important as well that they know that that information will remain confidential. That will then lead to investigation, and thereafter investigation will then obviously produce the solutions that we're looking for in terms of identifying culprits and bringing them to account.